I want to tell you, if God is with you, nobody can be against you. And me, I believe in the Almighty God. Nikienda mbele, Mungu ndiye kivuli changu. Hata mkitusi mara 20 na Mungu amesema Papa wa Roma ndiyo yuko, nitakuweko tu, hakuna chochote utafanya. So mutaendelea kusema until you run horse, until you tire. Wananchi watajua nani ana ukweli, nani hana ukweli. James amekuwa rafiki yangu kwa hii miaka yote tumeishi. Amekuwa rafiki, amekuwa mshauri na amekuwa mtu ambaye mkikosana na yeye wewe ndio una makosa, kwa sababu yeye hakukosana na mtu yeyote. I don't know anybody who actively quarreled with my brother in his life. Ilikuwa akiona joto ikipanda anaamka anaenda zake. Mkutane siku ingine. Huyu ndugu yangu, vile mmesoma kwa kitabu, mama yetu na babu yetu Kuka Emmanuel alitaka James akuwe kasisi, angekuwa kama Father Osianju na Father walio mbele. Akapelekwa seminari Mukumu, akasoma huko, baadaye akarudi nyumbani akatuambia, nimeambiwa nisirudi huko. Nikamuuliza, mwanoma isina sikholekhe mu seminari? Ali mwanoma kama kesi bala. James alikuwa mchezaji mpira hodari. Wakati alikuwa anasoma kule Pumwani in Nairobi, as a football player, his school Pumwani was the national champions in football in Kenya, and he was a footballer in that winning team. James alikuwa mja Mungu vile mmeambiwa. Anaenda kanisa, anapeleka watoto kanisa, na yeye aliishi maisha yake kama Mkatoliki kamili without pretense. James pia alikuwa mtu mwaminifu ajabu. Nisema juu siku moja tulikubaliana mimi na yeye na Mulamwah tufanye biashara. Tukaanzisha biashara hapa Kanduyi, tukasukuma tukasukuma. Siku moja akakuja kwangu asubuhi saa 12. Nikamuuliza, James, leo hukulala nini? Akasema hapana, I want to see you. That time I was leaving to go to church in Tongaren. Akasema lazima niongee ndio. Nisema wacha nirudi jioni tuketi tuongee. Hapana, rudi tu. Akaniambia, my brother, listen to me and listen very carefully. I am your brother and your friend. I am not your business partner. I don't want us to run business together because itafanya tukosane. Hiyo biashara tuwache, tuwependane, tuwe marafiki, tuwe wandugu na tuishi hivyo. Rafiki zetu wote ambao mmetembea na sisi tunasema shukran, may you never lack.